Mmeshasikia wengine wenu kuhusu maboresho katika maadhimisho yetu. Tunapofanya ibada, kumetokea hali fulani ya kuchanganya changanya vitu. Sasa kuna mwongozo ambao maaskofu tulikaa tukaona ni vizuri tukaweka bayana wakati wa ibada mbalimbali tufanye nini, na mtu asijisikie vibaya, ila ni utaratibu ambao tunaweka vizuri kwa ufanisi. Huu ni mwongozo wa maboresho ya liturujia nchini mwetu Tanzania. Wapendwa katika Kristo, wadhama makardinali, maaskofu wakuu, maaskofu, mapadre, watawa na waamini wote walei ni kanisa la Mungu Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Utakatifu na ukuu wa adhimisho la Ekaristi Takatifu ni jambo linalopewa heshima ya juu katika imani ya Kikristo. Kila siku Mama Kanisa na liturujia yake anatuita na kututaka kuliishi kutano hili la Mungu na watu wake katika hali ya uchaji na utulivu mkubwa. Hata hivyo, kumejengeka tabia ya kuingiza matangazo mengi na hotuba nyingi kwenye maadhimisho mbalimbali ya kiliturujia. Jambo hili likiachwa liendelee, litafifisha heshima tunayopaswa kutoa katika ukuu wa huo wa liturujia mbele ya Mungu wetu. Ni katika muktadha huo mkutano mkuu Plenary Assembly wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, kikao cha 85 kilichofanyika Kurasini, Dar es Salaam tarehe 16 hadi 19 Juni mwaka 2025, maaskofu wameagiza maboresho ya maadhimisho yanayohusu daraja takatifu, nadhiri za kitawa, ndoa, jubilei na maziko ya Kikristo. Tunapokusanyika jamii yote ya wana wa Mungu yazingatie taratibu zifuatazo. Kwanza, mwanzo wa misa. Kuanzia sasa misa itaanza kama leo, itaanza mara moja bila kuketi na kusikiliza wa utangulizi au maelezo yanayohusu adhimisho na tukio husika. Kama kutakuwa na haja ya katekesi ya adhimisho husika, basi mambo hayo yaelezwe kabla ya maandamano ya adhimisho la misa takatifu. Ya pili, adhimisho lenyewe. Adhimisho litaadhimishwa kwa kufuata mtiririko wa riti na madhehebu kama yanavyoelezwa na kuelekezwa. Tatu, mwishoni mwa adhimisho, baada ya sala ya komunyo, itatolewa mara moja baraka ya mwisho. Hakutakuwa na hotuba za kupongezana isipokuwa tu mwadhimishaji au ni paroko, padri kama ni tukio la kiparokia, ama askofu wa jimbo kama ni tukio la kijimbo, ama rais wa baraza la maaskofu TEC kama ni tukio la kitaifa. Atatambua kwa ufupi uwepo wa wageni wa kidini, kiserikali, kijamii na waalikwa wote bila kuwapa nafasi ya kuongea, kutoa hotuba wala kusalimia. Mwadhimishi mkuu anawajibika kuwaalika wageni kutoa zawadi zao na bila ya wao kutoa salamu za pongezi kama mchango wa kutoa viatu. Ya nne, neno la mshangwera ama mdarajiwa au mnadhiri ama mjubilei na kadhalika, atoe neno la shukrani kwa ufupi kabisa. Ya tano, matangazo. Matangazo mafupi kwa ajili ya kuonyesha utaratibu wa chakula yatafuata. Picha zitachukuliwa picha chache kwa ajili ya kumbukumbu.
Na ya saba, kutoa heshima kwa altare na kuondoka. Basi ni mpangilio ambao tutakuwa tunaufuata na mtu asijisikie vibaya kwamba tunamnyima nafasi. Kumbe tunarudi kwenye ibada yetu tu ikae katika unadhifu wake. Tumsifu Yesu Kristo.